Yaani hapo bado mambo hayajakaa sawa. Biblia inasema na Biblia inataja inasema hajaonekana anayefanana na yeye, mwenye pua kama ya kwake, mwenye macho kama ya kwake, mwenye kusimama kama alivyosimama yeye, mwenye mikono kama ya kwake, mwenye masikio, yani anayefanana na yeye hajatokea. Halo. Mungu akaleta na ndege nao akapita kivyao, akawapa majina, vyote vikaisha. Maandiko yanasema baada ya pale akaona wa kwake hayupo. Mungu akafanya operation. Hebu sema operation. Ule mtindo wa madaktari kumlaza mtu, kumpoteza, kumfanyaje nusu kaputi, ilianzia kwa Mungu mwenyewe. Usifikiri wameanza wenyewe, ni Mungu mwenyewe. Sema amina basi. Mambo mazuri kama haya. Yaani huo ndio mtindo wa juu kuhakikisha kuna kitu kinatokea kingine. Kama mtu ana shida nzito mpaka matatizo ya moyo, lazima talazwa, tajisahau. Na yule akabidi ajisahau kabisa, ili akizinduka azinduke na akili nyingine mpya. Sema amina. Haleluya. Maandiko yanasema kalazwa damu nusu kaputi jumla, sio ya jumla asitokea, ikapigwa pale. Mungu akaanzisha vya kwake, pa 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 pa, tayari chomoa bavu. Hili jamaa halijielewi, linaswaga usingizi. Imetumia Biblia usingizi mzito ule ambao hajitambui, yani hata koromi imesha kwenda zake, ili uone gharama ni kubwa. Baada ya pale pa pa pa, kaweka chomoa huku, weka tayari, fu, tayari mwanamke kakaa sawa pale. Haya, yuko hai. Alafu akamzindua, ananyanyuka hivi, anakutana na sura yake. Pointi ya kwanza. Ya pili ni nyama katika nyama zangu. Haleluya, sema amina. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Dunia ya leo watu wamechanganyikiwa na watahukumiwa kweli. Maana mwingine anaona mpango wa Mungu anavuruga, anasema huo sio sahihi. Anaamua kuoa mbwa na sherehe kubwa huku aliyochanganyikiwa. Hata siku moja mbwa hawezi kwenda kuchota maji, akawasha moto, akampikia, akamwogesha. Inawezekana? Jambo hili ambapo hajaamka na nena, anasema sema mambo ya Yesu hivi. Hajielewi. Sasa alipozinduka hivi Adamu, mwanamke ametoka kwenye hivyo. Haleluya, hajakosea. Na sisi tunaelewa mpango wa Mungu uliowekwa, hakuna anayepindua wala mwenyewe.